Ambunge arĩa twathurire nĩ Kasongo akĩmagũra na mbeca na mboco na mũcere, makĩendia rũrĩrĩ, magĩtũtiga tũkĩona thĩna. Yura gekĩaga tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa. Na ningĩ Mũgĩkũyũ ndangĩrĩa matahĩko, ndangĩtahĩka acoke arĩe kĩ? Nĩ mũkũrĩa matahĩko inyuĩ? Gwa Kasongo no mũcoke? Kwa Wainga no mũcoke? Kwĩ mũndũ ũngĩcoka gwa Kasongo? Koguo ndĩmwĩre inyuĩ mwĩ gwa Kasongo mũikare o kũu. Nĩ ũrona Kang'ata ngavana nĩ arohĩgire, arecembia kahora na Kasongo. Haiya, niĩ icera rĩaku ndikwenda, nĩ ngũingatwo nĩ andũ a Mũrang'a. Okorwo Kang'ata arokire na UDA rĩ, nĩ mũngĩkamũthura? Korwo Kang'ata arokire na UDA no mũmũthure? Ona ũngĩkorwo ũrutĩte wĩra ũrĩkũ, angĩkorwo ũceraga na Kasongo ũrĩa ũroragire ciana citũ, ũrĩa ũthũkĩtie gĩthomo, ũrĩa ũthũkĩtie mathibitarĩ, ũrĩa ũmenete Mũgĩkũyũ akamena Mũgĩkũyũ, ndarenda gũtuona, arenda gũtũnyarira ta Mũgĩkũyũ, we ũkorwo mũceraga na Kasongo, ona ũngĩruta wĩra ũrĩkũ, ndeto ciaku tũtingĩenda. Mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na Gĩthĩnji. We ũracera na Gĩthĩnji, ũngĩũka ũtwĩre atĩa na aroragire ciana citũ cia Gen Z? Nĩ atĩa ũngĩtwĩra ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ? Ũngĩtwĩra wĩna Ruto nĩ atĩa mũreka nake? Mũndũ ũroraga ciana citũ, mũndũ ũranyarira Mũgĩkũyũ, mũndũ ũramomora nyũmba cia Gĩkũyũ Nairobi. Agĩkũyũ Nairobi no kũrĩra mararĩra, nyũmba ciao no kũmomora aramomora. Ndarenda kuona Mũgĩkũyũ, ndarenda kuona Mũgĩkũyũ ena kanyamũ mũhuko. Atĩ we ũceraga na Kasongo nĩwe mũrata waku, ũcoke gũkũ ũke ũtwĩre atĩ nĩ ũrutĩte wĩra atĩ tũgũthure. Tũtingĩgũthura, tũtingĩgũthura. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, nĩ twarĩkanĩra nĩ DCP. Wacha nione wale wanasema ni DCP, DCP. Harambee! Harambee! Nyũmba itũ thayũ, nyũmba itũ thayũ. Vuvuzela, ngoja kidogo. Wacha niseme machache kwa Kiswahili. Watu ya Kandara, nani aliua watoto wa Gen Z? Nani aliua watoto wa Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu mambo ya majani chai? Nani ameharibu mambo ya maziwa? Nani ameharibu biashara? Nani amebomoa nyumba ya Wakikuyu Nairobi? Nani amebomoa manyumba ya Wakikuyu Githurai? Nani ameamua lazima amalize jamii ya Wakikuyu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Jezimbo, Jezimbo. Ngoja kidogo Vuvuzela. Nyinyi Gen Z, Riggy G ako kadi, je nyinyi? Riggy G ako kadi, je nyinyi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Lakini iko shida mjue leo. Juzi usiku Kasongo ameenda Tanzania kutafuta rais wa huko anaitwa Mama Suluhu ambaye aliua watoto ya Gen Z. Amemwambia Kasongo, wewe William Ruto, kwa nini unapembeleza vijana ya Gen Z? Kuja hapa tukufundishe njia ya kudili na Gen Z, na Gen Z dawa yao ni kuwateka nyara na kuwaua. Kasongo ameenda Tanzania benchmarking jinsi ya kuteka nyara na kuua vijana ya Gen Z. Nataka nikwambie Kasongo, Kenya hapana Tanzania. Kenya hapana Tanzania. Na hao Gen Z wa Tanzania sio Gen Z ya Kenya. Nyinyi Gen Z, vile Kasongo ameenda kusoma kwa Mama Suluhu, vile atateka nyara na kuua watoto wa Gen Z, lazima mjihami, mjitayarishe na kitambulisho na kura, ndio next year tushikane na nyinyi, Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Ngoja kidogo Vuvuzela. Ngoja kidogo Vuvuzela.
Mimi niseme sisi tumeongea, tumekubaliana. Mimi Riggy G, Dr. Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, zote tumekubaliana tutakaa chini tutoe kiongozi moja wa kupambana na Kasongo kwa debe next year. Harambee! Harambee! Ngoja kidogo Vuvuzela. Ngoja kidogo Vuvuzela. Weka hii mabango chini. Mimi nataka niambie principals ya United Opposition, mkuwe very careful katika vyama vyenu, kwa sababu ndani ya vyama vyenu Kasongo ameweka watu huko ndani kuja kusambaratisha upinzani. Na mimi nimejaribu kuambia nyinyi hamsikii. Jana nimeona kiongozi moja wa chama ambaye iko katika upinzani ameenda pale kwa TV kujaribu kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Ati anasema Riggy G akisimama, ati Kalonzo ataenda wapi? Ati Riggy G akisimama Matiang'i yako wapi? Huyu ni kiongozi anajifanya ako pande yetu, lakini anatumika na Kasongo kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Mimi ningetaka nitangaze leo, kama Riggy G atakuwa kwa debe akipeperusha bendera ya upinzani, itakuwa Riggy G ndio anapeperusha hiyo bendera baada ya kukubaliana na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na Martha Karua na wale wengine wote. Harambee! Harambee! Ngoja kidogo Vuvuzela. Mimi niseme Riggy G hataenda kwa debe bila makubaliano. Riggy G atakuwa kwa debe kama atakuwa ni yeye the sole candidate wa opposition kufukuza William Ruto aende nyumbani. Kama Dr. Kalonzo Musyoka ndio atakuwa kwa debe, atakuwa kwa debe kwa niaba yetu. Riggy G atakuwa amekubali, Matiang'i amekubali, Martha Karua amekubali, Eugene Wamalwa amekubali, kila mtu amekubali. Kama itakuwa, ngoja kidogo. Kama itakuwa, ngoja kidogo Vuvuzela. Kama Dr. Fred Matiang'i ndio atapeperusha bendera yetu, atapeperusha, Riggy G atakuwa amekubali, Kalonzo atakuwa amekubali, Eugene Wamalwa atakuwa amekubali, Martha Karua atakuwa amekubali. Kwa hivyo niambie, huyu kiongozi anajifanya ati yeye ako kwa pande yetu, anatumika na serikali kujaribu kuleta uhasama kati ya viongozi ya upinzani. Yule kiongozi atapeperusha bendera yetu, tutakuwa zote tumekubaliana na Wakenya, ndio tukuwe na one candidate peke yake ya kupambana na William Ruto aende nyumbani. Harambee! Na mimi nasema, ngoja kidogo. Mimi nasema mchana, nikipima, nikiongea na wafuasi wangu mamilioni, nikiongea na Wakenya wengi wanasema Riggy G apewe bendera akuwe sole presidential candidate ya kupigana na Kasongo. Harambee! Harambee! Lakini ngoja kidogo. Lakini Riggy G anasema kama haitakubalika yeye ndiye anatosha,